Hivi huyu Jose Mourinho ni kwamba anadharau directly ama vipi? Tukio ambalo amelifanya jana isee baada ya kumjibu mwandishi wa habari wakati anafanyiwa mahojiano lilikuwa sio tukio zuri na limemdhihirishia kwamba Jose Mourinho ni moja kati ya makocha ambao hawapendi sana kunyong'onyezwa na baadhi ya maswali ambayo wanaulizwa. Karibu kuweza kufahamu zaidi. Ni Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Ed Mola, make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa yoyote ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea mwana michezo wako. Jana ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 16 bora ambao ulikutanisha Totenham Hotspurs dhidi ya RasenBallsport Leipzig RB Leipzig kutoka Ujerumani, na RB Leipzig kupata ushindi wa bao 1-0, lakini Spurs matokeo yale wameyapoteza baada ya kuwakosa washambuliaji wao wawili mahiri na wenye umuhimu katika timu hiyo, namzungumzia Harry Kane pamoja na Son Heung-min. Lakini baadaye katika mchezo huo Dele Alli alionekana kufanyiwa mabadiliko, lakini hakupenda kutokana na kiwango ambacho amekizungumza Jose Mourinho. Na Jose Mourinho amesema kwamba sidhani kama Dele Alli amekasirika baada ya mimi kumtoa, lakini amekasirika baada ya kuona kiwango chake hakiridhishi katika mchezo huu wa leo wa Uefa Champions League. Lakini pia baada ya hapo katika press conference na waandishi wa habari, Skysports imetuonyesha klipu ambayo ilikuwa inamuonyesha Jose Mourinho akiwa anafanyiwa mahojiano na waandishi wa habari. Na moja kati ya waandishi wa habari ambao walimuuliza swali ambalo lilimfanya Jose Mourinho kushindwa kuendelea na presi hiyo, akiwapo na waandishi wa habari wa media tofauti tofauti huko nchini Uingereza. Mwandishi wa habari alimuuliza hivi, ina maana kwamba Spurs sio timu bora katika siku ya leo? Mourinho akamuuliza kwa nini? Mwandishi wa habari akamjibu kwamba umepoteza mchezo wako wa UEFA Champions League katika uwanja wako wa nyumbani. Hii inaonyesha ni jinsi gani wewe sio bora katika mchezo huu wa leo. It means RB Leipzig ndio bora katika mchezo wa leo. Moja kwa moja Jose Mourinho alichomjibu yule mwandishi wa habari akamwambia kwamba kama wewe unadhani hivyo basi mimi sitoenda kukujibu hili swali lako kwa sababu uko nje ya mada. Je, yule mwandishi wa habari alikuwa nje ya mada kweli au Jose Mourinho hakupendezewa na kile kitendo cha kuulizwa swali kama lile kwamba timu yake sio bora? Na kwa sababu Jose Mourinho analia na baadhi ya wachezaji ambao amewakosa katika mchezo wa jana, na inasemekana wataikosa michezo takribani yote ya ligi na michezo ambayo inawakabili Spurs hapo mbele. Hebu mwanamichezo, dondosha komenti yako hapo chini. Je, Jose Mourinho kweli alistahili kumjibu vile ama la? Au wewe una mtazamo gani kwa Spurs na kuhusiana na mechi ambayo inafuata ya raundi ya pili ambapo Spurs ataenda Ujerumani ili kucheza mchezo wa marudiano na RB Leipzig? Nimekufahamisha kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha kutoka kwa wenetu MBet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila kutumia hata MB hiyo, bila kutumia hata MB moja. Make sure tunapakua app ya MBet ili kuweza kubeti bila mipaka yeyote. MBet ni nyumba ya mabingwa. Usisahau UEFA Europa League leo pia inaendelea bwana. Manchester United uso kwa uso na mwamba ambaye tulimuona akiwaka sana katika michuano ya AFCON, Krépin Diatta kutoka Club Brugge. Leo Manchester United anaingia dimbani, lakini usahau Arsenal, Wolverhampton, wote hawa watakuwa dimbani. Hakikisha unatandika jamvi lako kwa umakini kabisa ili kuweza kuwa bingwa, kwa sababu washakwambia wao ni nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Id Mola, hii ni SamMisago TV.